Kama Wanamara hatujawahi kushindwa jambo. Mara hatujawahi kushindwa jambo. Tunaingia sasa kwa nguvu zote kwenye football. Tunatuma salamu huko Tabora. Namwambia kaka yangu Chacha ajipange, sisi tunaenda Premier. Na huko kwenye Premier tunawaambia kina Aziz Ki wakae mkao. Sisi hatujawahi kushindwa jambo, tunakuja kwa nguvu zote. Na kwa wale wananchi sasa wa Mara na Musoma kwa ujumla, niwaambie, nitoe wito, njooni uwanjani, njooni tuishangilie timu yetu. Timu yetu iko vizuri, vijana wetu hawa ni mahiri. Nilikuwa mimi napita pembeni pembeni nikishughulikia mambo mengine huko, lakini sasa nawaahidi kwamba naingia humu kwa miguu yote. Kama ni kudondoka tukadondoke pamoja huko mbele ya safari. Lakini sisi hatujawahi kufanya nini? Kushindwa jambo. Tunakwenda kushinda hii mechi ya kesho hapa. Lazima tushinde. Alafu twende kule kwa Chacha kule Tabora na kwenyewe tukawapige. Twende huko Premier. Kwenye Premier huko sasa tunatuma salamu kabisa, Aziz Ki jipange. Sijui Chama jipange. Mtu akisikia anakuja Mara ajue anakutana na watu wakali kama kichuri. Sisi hapa wakija hapa Musoma hapa itakuwa ni kuwapiga kichuri tu, anatoka na machungu yote. Hizi salamu nazituma zifike huko, watu wakae mkao huo. Asanteni sana. Wewe uwe ni mwanasiasa, uwe ni mfanyabiashara, uwe ni mkazi wa kawaida, Musoma ndo hii, Mara ndo hii. Vijana wetu ni hawa hapa, wanaenda kupeperusha bendera yetu. Sote kwa pamoja, kwa umoja wetu, kama mara zote ambavyo tumekuwa tukishirikiana kwenye mambo yote, tujitokeze kwa nguvu zote, tuiunge mkono timu yetu. Nikitizama hawa vijana hapa, nawaambia huko wananchi mje kuangalia mpira. Nikitizama hapa, mi naona world class footballers. Naona world class footballers hapa. Ukicheki utafikiria vijana hao wanacheza Manchester United. Sasa niwaambie, acheni kukaa huko mtaani mnazunguka mnapoteza uelekeo. Njooni uwanjani kesho, tuingie hapa tuujaze uwanja. Kwa Kiswahili wanasema hadi pomoni, si ndio? Mtanirekebisha huko. Mi si Mswahili sana, mi najua Kikuria na Kijita na Kizanaki. Sisi watu wa Mara. Kwa hiyo hapa kila atakaye kanyaga huu uwanja lazima aondoke na kichapo kikali. Wananchi wa Mara, njooni tuhakikishe hilo. Tuanze kutoa salamu ya kichuri. Kila anayekuja anakula bakuli ya kichuri, anaenda nayo huko. Kesho tunaanza kutoa hiyo. Asanteni.
Nichukue nafasi hii kupongeza uongozi wetu wa Biashara United, lakini kwa kipekee kabisa ugeni uliotutembelea leo kutoka kwenye ofisi ya mkuu wetu wa mkoa pamoja na viongozi wengine. Ni furaha kumpata baba na mlezi wa timu kwenye mazoezi yetu. Ni jambo ambalo linaweka morali, linapandisha morali. Kama unavyojua maandalizi yapo, lakini sasa hivi ni maandalizi ya kisaikolojia. Anapoongezeka mkuu wa mkoa, maana yake ameongeza saikolojia ya kupambana kwenye timu yetu. Maneno aliyozungumza ni maneno ambayo yanatu encourage sisi na kutupa moyo wa kuendelea kufanya kazi, hususan kazi ambayo iko mbele yetu siku ya kesho. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tumekuwa tukipambana na uongozi wetu, jinsi tulivyoshirikiana nao mpaka kufika hapa, kazi ya mpira ni ngumu na ongezeko la serikali kwenye timu yetu ni bonus tosha kusema ukweli. Kwa lolote lile wanalolifanya kwenye mpira itakuwa ni ziada ambayo inatupa sisi motivation ya kufanya vizuri zaidi. Ninachoweza kusema kwa niaba ya benchi la ufundi, sisi tumefanya kazi yetu vizuri. Lakini pia wachezaji wameonyesha namna uvumilivu kwanza, kwa sababu ligi iliisha kitambo, lakini hapo walipo hapa mpaka kubaki hapa, maana yake wameonyesha uvumilivu kwa changamoto zozote zile wanazozipitia, lakini wapo. Lakini pia kwa energy ambayo wanaitoa mazoezini ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Ndio maana tunawaombea support kwa watu ambao wanaweza kuwasupport, basi watoe support yao kwa watu ambao wanautumikia mkoa wetu kama hivi. Mechi ya kesho ni ngumu.
Mechi ya kesho ni ngumu kwa maana ya wachezaji ambavyo tumewaandaa, lakini pia wapinzani wetu. Ile ni timu iko ligi kuu, sisi tuko daraja la kwanza. Sasa tunataka kumshusha mtu kutoka kule juu, ndo aende chini, sisi twende juu. Huo tu pekee ni ugumu, lakini sisi tumeshaambizana huo ugumu wote na namna ya kuutawala huo ugumu. Nadhani tunahitaji kuwa kitimu zaidi, tunahitaji kutoa nguvu zaidi kwenye uwanja huu, tunahitaji kuwapa zawadi viongozi wetu waliokuja kututembelea, tunataka kuwapa zawadi washabiki na wanamara waliokuja kututembelea. Kwa hiyo sisi tutajitoa, wachezaji wetu watajitoa kwa ajili ya kuonyesha kwamba sio watu wa kushindwa nyumbani, kuonyesha kwamba lile lengo tunalolitaka litimie, na ni lazima kushinda si jambo dogo, lakini tunatakiwa tushinde kwa malengo. Malengo ni pamoja na kumaliza mechi hapa. Kwa hiyo ninaamini Mwenyezi Mungu atatusimamia, tutaamka vizuri. Uwanja huu utakuwa sehemu ya bahati kwetu kama ambavyo umekuwa kwetu, lakini pia kwa kadri utakavyokuwa tunaona viongozi wetu ambao wamepambana na sisi, na sisi tutaongeza nguvu zaidi na zaidi, kama ni kufia tufie hapo uwanjani, lakini tutoke na ushindi. Kwa hiyo tukuahidi tu mkuu wa mkoa, kusema kweli sisi tunafarijika hapa, tunafanya maandalizi ya mwisho kidogo kidogo, lakini kesho tutakuwa tuko tayari.
Shukuru Mwenyezi Mungu tumefika kwenye mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Tabora United. Tumejiandaa vizuri, walimu wamefanya kila kitu kwa ajili ya mechi hiyo, uongozi pia umefanya kila kitu kwa ajili ya mechi hiyo, na tunawaahidi mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi. Tutapambana kesho ili tuweze kupata ushindi. Tunajua mechi haitakuwa rahisi, lakini tutapambana kadiri ya uwezo wetu, kadiri ya kile kitu ambacho wametuelekeza walimu, tutapambana kwa ajili ya ushindi. Tunajua mechi haitakuwa rahisi. Kwa hiyo tunawaomba washabiki wetu, wapenzi, wadau wote mkoa wa Mara wajitokeze kuisapoti timu yao. Sisi ni wanajeshi wa mpakani, hatujawahi kushindwa.
Kwa majina naitwa Babilas Chitembe, kapteni wa Biashara United. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hatuna majeraha yoyote, wachezaji wote wako vizuri. Maandalizi yetu yako vizuri na inabaki tu kudra ya Mwenyezi Mungu atushikie katika mchezo wa kesho. Maandalizi yako vizuri technically, walimu wametuelekeza namna ya kuwakabili Tabora. Ni timu nzuri na mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu wenzetu ni wakubwa, wanatuzidi, wako ligi kuu, sisi tupo championship. Kwa hiyo lazima tuwape heshima hiyo, na wana timu nzuri sana. Ila tumejiandaa kuwakabili vizuri kutokana na maelekezo ya walimu wetu. Tuna walimu wazuri, walimu bora ambao mpaka sasa wametufikisha hapa tulipofika. Kwa hiyo tunategemea tutafanya vizuri na tutapata matokeo yaliyo mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Asante Ntema.